Ambao yaani mpaka mwenyewe ujishangaa kama nini ndio mchungaji. Haleluya. Ya, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kazi ya Bwana. Na kuna wengine wanakuangalia muonekano, mbona unaonekana hivi? Hebu mwambie jirani yako, huyu ni mlokole wa kisasa. Acha ulokole ule wa kizamani. Tunaokoka alafu bado tunatupia vitu na maisha yanaendelea. Amen. Niko hapa mbele kwa sababu ya tukio ambalo wote limetukutanisha mahali hapa, na kama ambavyo sote tumekuja na tuna huzuni, ndivyo hata mimi ambavyo nimekuja na huzuni kwa kumpoteza kijana wetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliookoka tunatumaini ya kwamba baada ya kumaliza safari hii tunakutana tena na mdogo wetu Patrick. Sema amen. Na nataka nikutie moyo neno moja tu ya kwamba mara nyingi sana unapoenda kwenye matukio kama haya unajifunza vitu vingi. Hebu vifanyie kazi ambavyo umejifunza toka misiba mingi uliohudhuria mpaka kufika leo. Kuna watu wamekuwepo toka msiba wa nani wa nani wa nani, lakini bado wana tabia zile zile za kama alivyokuwaka, habadiliki. Ngoja nikwambie hivi, kama ambavyo leo tuko wazima, ipo kesho yetu na sisi tutafikia kama hapa, japo hatupendi. Binafsi sipendi kabisa kusikia mtu ananiambilia ambilia kuhusu kufa, japo nimeokoka. Haleluya. Unataka nife saizi niende wapi? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inasema, haya ni maneno ya Yesu, anasema anaenda kutuandalia mahali, pakikamilika atakuja kutuchukua ili alipo na sisi tuwepo. Sasa nakuuliza, toka Yesu alienda amerudi? Si bado? Maana yake anafanya nini? Anaandaa mahali. Haya ni wai saizi niende, naenda kukaa wapi na panaandaliwa? Sijui unaelewa? Yaani unaweza ukafa saizi alafu unafika mbinguni unaona bango limeandikwa heaven is under construction, yaani ujenzi unaendelea huko. Kwa hiyo bado tupo tunaendelea na kazi ya Mungu mahali hapa, sema amen. Lakini nikwambie neno hili ya kwamba kuna wakati unasoma maandiko kwenye Biblia, na mimi binafsi nikisoma maandiko huwa naamini yako maandiko mengine tumeandikiwa Watanzania kwenye Biblia kabisa. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 27, Biblia inasema kama ilivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo hukumu. Hili neno naonaga kabisa ni la wabongo. Bwana Yesu asifiwe. Sana jiuliza ingekuwaje kama Biblia ingesema baada ya kifo ni kesi. Unajiuliza mbongo gani angeenda motoni? Tulivyo mabingwa wa kujitetea, mabingwa wa kutunga habari, mabingwa wa kupenda penda umbea. Yaani unaingia pale getini, ngoja niwaambie huu kweli, mimi nimeokoka. Nimefika getini pale nikakutana na dada mmoja. Hey, Masanja unakuja kwenye msiba? Nikasema hey, babake wa Mariamu ni nani? Ha! Jamani, tumekuja kufanya nini mahali hapa? Nafikiri hicho ndio.